Ndugu mpenda mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ni mara kwanza kukutana na video zetu, tafadhali chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze kisha bonyeza alama ya kengele au una turn on notification, na kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapotokea. Mbele yako kuna dada ambaye ana kisa na mkasa, anataka kushare na wewe ambaye unatazama. Kupitia kisa chake na mkasa unaweza ukajifunza kitu. Kwa hiyo unaweza ukalike video hii, ukashare na wengine wakapata kujifunza. Dada, bye.
Salama.
Dada, kwa majina labda wanataka kujua kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Natasha David.
Dada Natasha, labda kisa na mkasa ambacho ni nini ambacho unataka kuwasimulia wajifunze kupitia kisa na mkasa chako?
Mimi nipo hapa mbele yenu kuwasimulia mkasa wangu ambao nikutana nao kwenye maisha yangu. Ni mkasa ambao sio mzuri, lakini pia ulinifundisha. Mimi nilikuwa naishi Dar. Dar sipo kwamba nilipozaliwa, nilikuwa tu nimeenda kufanya mishemishe zangu. Si unajua kuhangaika hapa na pale. Katika kufika huko kwenye mihangaiko yangu nimekaa kaa Dar karibu mwaka mzima. Lakini kuja kubahatika kukutana na huyo kaka mmoja. Yaani sio kaka, ni mtu tu wa makamo yani. Mtu mzima mzima kidogo. Nilikuja kukutana naye huyo kaka, nilikutana naye tu kwenye hizi biashara zangu, huwa nauzauza vitu vya wadada. Kuna siku tu nilikutana naye, akaomba mawasiliano yangu. Nikampa, unajua siku zote tunaambiwa kukubali wito kataa maneno. Nikampa, akaniambia naomba namba yako, siku nikipata muda nitakutafuta, nataka kuongea na wewe. Nikamwambia haya sawa. Nimekaa hiyo siku nikaona mtu amenipigia. Sikujua kama ni namba yake, nikamuuliza nani? Akaniambia mimi
Kwamba baada ya kumpa namba yako alikaa kipindi kirefu bila kukutafuta.
Hakukaa muda mrefu, siku mbili tatu tu. Sasa unajua mimi sikuchukua ya kwake, ndo alichukua ya kwangu.
Ah, sawa.
Kwa hiyo nikaona simu inaita namba ngeni, nikamuuliza nani, ndo akanielekeza mimi fulani, tukutana sehemu fulani, nikaomba namba yako. Akaambia okay sawa. Akaambia nilikuwa naomba kuonana na wewe. Nikamwambia sawa, haina shida. Akanielekeza sehemu ya kwenda kukutana naye. Nikatoka nikaenda kukutana naye. Nimefika pale tuliongea tu mambo mengi, akaniambia tu dada, mimi nimekupenda, nimetamani uwe mpenzi wangu. Mimi ni mtu ambaye nafanya shughuli zangu hapa Dar, naishi hapa Dar, na biashara zangu tu mbalimbali huwa nazifanya. Kiukweli siku nilivyokuwa nifanyaje, nilikupenda. Ndio maana nikachukua tu namba nikasema nitakuita siku tuje tuongee. Nikamwambia haya sawa, mimi kaka nimekuelewa, lakini mimi wewe sikujua, afu ukizingatia tumekutana tu muda mfupi. Basi nikaona naomba ufanyaje, unipe muda at least nijifikirie, alafu sasa nitafanyaje, nitakujibu. Akaniambia tu haya dada, haina shida. Basi tuliongea tu pale, tukanywa, tukala, tukaondoka, kila mtu akaendelea na safari zake. Sikutaka yeye apajue kwangu, wala mimi sikutaka nipajue kwake. Tukaondoka, nikaondoka. Tukaendelea tu kuwasiliana kwenye simu. Hivyo unajua nani, yaani hata kama
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza amekutongoza pale, hakumpa jibu la kumkubali kwa muda huo.
Nilimwambia naomba kwanza nijifikirie, kwa sababu ukizingatia simjui, simfahamu. Mtu tu from nowhere tumekutana, alafu tumekaa hizo siku mbili tatu tunakutana naye ndo ananiambia vitu kama hivyo hapo. Ukweli nilikaa nikajifikiria, nikasema wewe nijaribu kufanyaje kumpa nafasi. Maana ukizingatia hata mimi kwa kipindi hicho nilikuwa sina mtu, sina mpenzi. Basi tu sikuchukua muda mrefu, kama wiki tu tulikuwa tunawasiliana tu kawaida. Baadaye nikaja kumwambia sawa, nimekubalia. Akasema sawa, alifurahi. Ile siku tulitoka akanitoa out, akasema nimefurahi sana kwa kunikubalia, nashukuru. Nikamwambia haya sawa. Tumekaa kaa, tumekaa kaa muda kama nusu mwaka, sijui miezi 6. Yaani nikawa namuona yani kusema kweli ni mtu mwenye maisha yake mazuri, ana mahela, ana magari, ana majumba, lakini sikuwahi kujua anafanya nini, anafanya kazi gani. Nikawa namuuliza, unajua sasa umeshakuwa mpenzi wangu, inabidi yani mimi ninachokifanya kitu ukijue, na wewe kitu unachokifanya mimi nikifanyaje? Nikijue tu tunashirikishana mambo yetu. Kwa mimi biashara zangu nimekwambia nafanya 1 2 3, nauza vitu vinavyohusiana na wanawake. Lakini wewe mwenzangu hujawahi kuniambia unafanya biashara gani? Akaniambia hamna mpenzi wangu, usijali. Nalijua hilo. Mimi siku ikifika nitafanyaje? Nitakwambia, lakini nafanya tu biashara za nini? Za kawaida tu, wala hata usiwe na wasiwasi au unanitilia mashaka. Nikamwambia hamna, akisema kwa sikuweza kumtilia mashaka yoyote. Nikasema tu sawa. Pengine labda anaona muda bado, muda ukifika atafanyaje? Ataniambia. Nikamwambia haya sawa.
Kwa muda huo wote ulikuwa ukimuuliza kama kazi anayofanya akwa hataki kukuambia kwamba kipato anapata wapi, hataki kukuambia.
Ananiambia tu anafanya biashara nini? Za kawaida. Anambia sawa, unafanya biashara gani? Najua ni biashara gani?
Na kwa kipindi hicho labda haukubahatika kuonana labda na rafiki yake labda yoyote, labda kufahamiana na rafiki yoyote, rafiki wa kwake yeye.
Marafiki zake kuna baadhi ya marafiki zake nilikuwa nawafahamu kwa sababu tulikuwa tuna tabia moja ya kupenda kutoka mara nyingi kila weekend.
Nakuta tunatoka na yeye anakuwa na marafiki zake wale watatu, na mimi ananiambia na kuwa na marafiki zangu wale watatu, tunatoka tunaenda tunakunywa huko nini. Sasa mimi sikuwahi yani kuwa na wasiwasi wote wa kusema nianze kumshuku huyu mtu, kwa sababu ukiangalia hatujakutana muda mrefu sana. Kwa ile kwa kuwahi kumshuku hivi nikawa naona kama pengine namkosea. Kwa hiyo sikuwa namtilia mashaka wala sikuwahi kuwauliza marafiki zake kwamba bwana mwenzenu anafanya kazi gani. Sikutaka kuuliza. Unaweza kukuta labda pengine wanashirikiana kwenye hizo biashara, na hata ningewauliza wasingefanyaje? Wasingeniambia ukweli. Kwa hiyo mimi sikumshuku kitu chochote. Kwa hiyo tulikuwa tuna kawaida hiyo hapo. Tunatoka kila weekend hivyo. Na kwa upande wa ndugu zake, labda nikimwambia nanili, naomba niongee labda na ndugu zako nyumbani, labda mama au dada sijui nini, akaniambia wazazi wake walishafanyaje? Walifariki, ila tu ana ndugu wengine wengine. Akawa tu ananipa naongea nao. Mwingine mwanamke, mwingine mwanaume, ananiambia huyu ni dada yake, sijui ni mdogo wake.
Na ndugu zake labda ulivyokuwa ukiongea nao walikuwa wanakupokeaje? Kwa sababu kuna ile situation ambapo inakuwa labda upo katika mahusiano afu ndugu hawakukubali. Wewe ilikuwa inakuwa?
Mimi nilikuwa yani wananipokea vizuri kwa sababu alishawapigia akawaambia jamani huyu ni wifi yenu 1 2 3. Kwa hiyo tulikuwa tuna mawasiliano tu mazuri, tunaongea vizuri hivyo, lakini wenyewe hawakuwa hapo hapo da. Akaniambia tutakuja kusalimia. Basi tulikuwa tu tunawasiliana mawasiliano ya kawaida. Kwa hiyo sikujua ni ndugu zake kweli kwa sababu sikuwahi kuwaona. Tunaishia tu kuongea kwenye simu. Basi kuna hiyo siku ilikuwa hiyo weekend moja, nikwambia tulikuwa tuna kawaida kutoka kila weekend.
Yeah.
Basi kuna hiyo weekend moja akaniambia mke wangu nataka tutoke. Nikamwambia ah sawa, utaratibu wetu si ni ule ule kwamba mimi naita marafiki zangu wale wote, na marafiki zako. Akaniambia hamna. Safari nataka tufanyaje? Tutoke si wenyewe, kuna mambo nataka tukaongee kule mimi na wewe. Nikamwambia ah haya sawa. Basi tukajiandaa. Kafika jioni jioni saa 1 akaniambia usipike wala usifanye chochote, tutaenda tukula huko huko. Na tutaenda kulala huko nyumbani, tutarudi asubuhi. Nikamwambia haya sawa. Basi tukatoka tukaenda huko. Tumekula, tumekunywa. Kafika muda wa kuondoka. Nikamwambia vipi, mbona usikuja kuniambia tuje tuongee huko, hatujafanyaje? Hatujakiongea. Akaniambia hamna, usijali. Tukitoka hapa ndo tutafanyaje? Huko tunakwenda kufikia, tunakwenda kulala.
Kwa hapo mlikuwa mnakula mnakunywa.
Eh. Akaniambia leo nilikwambia tunalala huko huko. Kwa hiyo tutakapokuwa huko ndo tutafanyaje? Tutaongea mambo yote, wala usijali. Nikamwambia haya sawa. Tukatoka, tukapanda kwenye gari. Tumetembea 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 na gari hivyo mbali mrefu mrefu kidogo. Nikamwambia mume wangu, mbona huku kama tunazidi kwenda mbali, na maana huku mjini kote hamna guest mpaka umeamua tuje tunani tukafikie mbali kiasi hichi. Akaniambia hamna, usijali, mimi nimetaka sehemu ambayo ya tofauti, kila siku tunalala mjini huku huku, mimi nimetaka tutoke nje ya mji kidogo, kwani wewe hupendi? Nikamwambia hamna, napenda. Akasema sawa. Tumetembea kwenye gari, tumetembea kwenye gari kama masaa mawili hivi. Kila nikimuuliza ananiambia hivyo, tumeshafika, hamna, usijali, sijui nini nini. Ah, sasa unajua mtu wako tena, mpenzi wako huwezi kumtilia mashaka. Kaambia haya sawa. Tukafika hiyo sehemu. Tukasimamisha gari, akaambia mke wangu tumefika. Kaambia haya. Tukashuka kwenye gari. Kungapo wote tulikuwa tumesha kunywa kunywa, tumeelewa japokuwa sio hivyo. Tukashuka. Kaambia mbona sasa kama huku porini afu mimi sioni kama hata kuna nyumba. Akaniambia nyumba zipo, wewe usijali, ni hapo tu mbele. Sasa mbona kama ni porini porini? Akaniambia hamna, usijali. Ndio maana nilikwambia nataka tutoke mazingira ya nini ya tofauti kidogo. Nikasema tu sawa, tukaingia ingia kwa huko ndani ndani kidogo. Hata tukazia hivi naona kuna nini? Makaburi. Nikamwambia, Mungu, mbona sasa huko ni nini? Ni wapi? Makaburini? Akaniambia hamna, usijali, ni njia tu tunapita. Sisi tunaenda kwa mbele. Nikamwambia haya sawa. Tukafika katikati ya makaburini pale, nikaona mtu kasimama. Vipi wewe mbona umesimama? Akanisukuma, akanisukumia kwenye nini? Kwenye kaburi. Nikamwambia mume wangu vipi mbona unanisukuma? Akaniambia hamna. Na kusukuma ni unajua ni nyumbani nilikwambia nini? Kwambia nataka tutoke tuje tuongee. Si ulikuwa unaniuliza nafanya kazi gani, nafanya biashara gani? Basi leo ndo nataka nikwambie ili ujue. Maana kila siku ulikuwa unaniuliza sikupe jibu. Basi hili ndo jibu lenyewe. Kwa kifupi tu mimi mali zangu sio za kawaida. Mali zangu mimi nilizipatia kwa waganga, mali zangu mimi ni za kishirikina, mali zangu ni za manyoka. Na ndio maana hata sikuwa nataka kukwambia ukweli wowote, kwa sababu nilijua nikikwambia hautanielewa na unaweza ukatangaza haya mambo kwa watu. Nikamwambia lakini hamna, wewe ungeniambia afu ungeona mimi ningechukuliaje? Sasa kwa hiyo kunileta huku una maana gani? Nikamwambia unataka ujue kwa nini nimekuleta huku? Nimekuleta huku sababu kwa kawaida mimi kila baada ya muda nataka kufanya nini? Kutoa kafara. Nimekuleta huku ili nije nikutoe kafara. Nikaogopa unitoe kafara? Akaniambia kama unitoe kafara mimi nimekukosea nini? Akaniambia hujanikosea kitu, lakini mimi ndio utaratibu wangu. Na utaratibu huu hapa kwamba baada ya muda fulani lazima nimlete mwanamke huku makaburini, nifanyaje? Nije nimtoe kafara. Na mimi mwanamke yoyote ambaye nitamtongoza atakaye nikubalia, nikitoka naye baada ya muda huyo ambaye nataka nifanyaje? Nimtoe kafara. Niliogopa kusema za kweli.
Maana nilishindwa hata nifanyaje, nilipiga kelele kuomba msaada, lakini ukiangalia kule ni mbali, yani hata upige kelele vipi hauwezi kusikika. Niliogopa nikaanza kulia, nikamwambia naomba unisamehe kama unaona mimi nimekosea, naomba usinifanyie kitu kama hicho. Kumbuka mimi na familia yangu huwezi kujua, afu huko nilikotoka hata sijawaambia, watapata shida kunitafuta mimi huko unataka kuja kuniulia huko afu inakuwaje? Kaniambia hamna, tumeshafika mpaka hapa, lazima nifanye nilichokuwa nimedhamiria. Basi nikaogopa, nikaanza kulia pale na asali kimoyomoyo, yani naogopa, naomba Mungu, Mungu wangu naomba nisaidie. Nimekosa nini mimi mpaka unaamua kunipa adhabu kama hii? Huyu mtu sijamkosea kitu chochote, kwa nini anataka kunifanyia hivi? Lakini huwezi amini, yani unajua tu, yani kama siku yako ya kufa haijafika ni haijafika tu. Katika kuomba kule nikaona tu yule mtu ghafla ameishiwa nini? Ameishiwa nguvu, nikaona kaanguka. Nikajua labda ulevi ule tulivyokuwa tumeelewa, nikasema labda huyu mtu pombe, lakini hamna. Hata kuinuka anainuka kwa shida, kisu hicho ameshika kikaanguka. Basi nami kama Mungu pale ndo nikapata nafasi ya kufanyaje? Ya kuinuka pale kabla alipokuwa amenisukumia. Nikaanza kukimbia, naye akawa anahangaika pale chini kuinuka kunifanyaje? Kunifukuzia. Lakini Mungu si asmani, nilifanikiwa. Nilitoroka pale, yani hata sielewi nilipita wapi, maana ukiangalia ilikuwa ni giza, alafu njia za kule sizijui, sijawahi kwenda. Lakini nilijikuta tu nimetokezea barabarani. Nilikimbia nikatokezea kule barabarani, hata sielewi nilifikaje fikaje, sielewi kwa kweli. Nikakimbia hata siku yani niliogopa hata kwenda kwangu, maana niliwaza huyu anaweza akatoka hapa akanifuata wapi? Akanifuata kwangu. Niliondoka tu na nikaenda tu kulala huko sehemu ninazozijua mimi huko, yani mitaani mitaani tu huko. Maana niliogopa huyu mtu anaweza akatoka pale akanifuata wapi? Akanifuata nyumbani. Asubuhi yake kulipokucha, mimi sikurudi tena kule kwake. Nikarudi kwangu kwa sababu kuishi kote huko yani mimi sikuwahi kwenda pale kwake kukaa moja kwa moja. Yani kila mtu alikuwa na kwake. Unaweza kukuta labda ni wiki tunatoka naenda nakaa kwake, then nafanyaje? Narudi kwangu kwa sababu alikuwa Mimi nilikuwa na kwangu na yeye na kwake kwa sababu hatukuwa tumeoana.
Kwa hiyo na wewe ulikuwa na nyumbani kwako na yeye ana kwake.
Ndio kwanza tulikuwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kusema tunakaa wote hivi. Kwa hiyo asubuhi ilipofika nilienda kule kwangu. Nikahangaika siku mbili tatu zile, maana niliogopa hata nikiendelea kukaa pale huyu mtu anaweza akafanyaje? Akaja kunitafuta. Nilihangaika, nikapata nauli zile zile siku mbili, sikukata muda mrefu. Nikafungasha vilivyo vyangu, nikaondoka, maana niliwaza yani huyu mtu lazima angenitafuta. Kama alishakuwa amekusudia na alikuwepo ameshaandikia kwamba kafara yake ni mtu fulani, kwa hiyo lazima angefanyaje? Angenitafuta. Kwa hiyo mimi ile baada ya kupata nauli hizo siku mbili tatu, nilifungasha mizigo yangu yote nikafanyaje? Nikaondoka. Kwa hiyo sijui kama alinitafuta, alikuja pale nyumbani kunifuata, sielewi. Mimi sikuwa na mawasiliano naye, maana simu niliacha huko huko. Sasa sijui kama alinitafuta, ila mimi yani sikuwahi kumtafuta toka siku hiyo hapo. Nikaondokaga nikarudigi kwetu.
Kwa hiyo kwa mpaka saizi hauna mawasiliano naye na hujui yuko wapi?
Sina mawasiliano naye yoyote, sielewi yuko wapi, kama aliendelea kukaa Dar, sijui naye alirudigi kwao, mimi sijui. Na wala hata sitaki aje anitafute, na wala mimi siwezi kuja kumtafuta kwa sababu nilishaona tayari ni mtu ambaye sio mtu gani, sio mtu mzuri.
Sawa sawa. Ndugu mpenda mfuatiliaji, kama ulivyosikia kisa na mkasa hicho kinaweza kuwa kimekusisimua, lakini pia utakuwa umejifunza kitu. Lakini pia nikukumbushe, unaweza uka drop comment hapo ukasema kupitia kisa na mkasa nini kimekufunza. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.